Karibuni darasani jamani, leo tuna hii natural crochet. Hii ni moja kati ya nywele ambayo ina trend sana. Hawa unaoona wanaosuka hapa ni wanafunzi wetu. Utaanza suka nywele za mikono tu kawaida ndani kama hivi ambavyo unaona, utazungusha upande wa nyuma. Jamani, wale ambao mnatamani kujiunga na mafunzo yetu, karibuni sana chuoni kwetu. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Katika vyuo ambavyo vinafundisha urembo vizuri, I recommend you Farida Beauty Academy ni 10 over 10. Karibuni sana. So tutasuka nywele ya crochet kama hivi ambavyo unaona. Make sure kwamba unaifunga mara mbili. Kuna wale ambao wanasuka alafu hawafungi. Usipofunga hii nywele, mwisho wa siku itafunguka. Sawa? Yeah. Kwa tutasuka kama hivi ambavyo unaona, utasuka, utafunga, utasuka, utafunga, utasuka, utafunga. Itatumia muda kidogo, kwa hiyo usinanilie, usikate tamaa jamani. Kwa madarasa ya live, chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Chuo kimesajiliwa. Kwa wale ambao mnataka mafunzo ya online utalipia shilingi 12,000 tu. Madarasa ya live, wale ambao mnatokea mikoani, hosteli zipo na hosteli zetu ni za kisasa zaidi. Mazingira ya chuo ni mazingira mazuri na yenye kuridhisha. Kwa hiyo karibuni sana. Kuna wale ambao unahisi hujui kusuka na unahofia ukija, jamani, sisi tunapokea hata kama haujui nywele ya mkono. Tutakufundisha vizuri na hautojutia muda wako. Kwa hiyo karibuni sana. Hii nywele niliwaambia ita take time, kwa hiyo tutaisuka, tutaisuka, tutaisuka. Inabidi usuke taratibu na mistari ya ndani usisuke mikubwa sana, kwa sababu ukisuka mikubwa end of the day hii nywele sijui nikwambieje, itafunguka, yani itakuwa na nafasi nafasi. Kwa hiyo usisuke mistari ambayo ni mikubwa sana, wala usisuke mistari ambayo ni membamba sana. Ikiwa membamba sana pia itakusumbua, kwa sababu itakuwa ukiwa unaweka hiyo sindano itakuwa inamuumiza mteja wako, sawa? Yeah. Kwa hiyo wale ambao mnatamani madarasa ya live, jamani, njoeni darasani, njoeni tuwafundishe. Jamani, sisi tunafundisha vizuri, wanafunzi wetu wanasuka vizuri. Mimi nakwambia kwamba mwanafunzi akija kwako, akaja akakwambia nimetoka kwa Farida, and ukajiridhisha kweli ametoka kwa Farida, jamani, we mwajiri tu. Sisi wanafunzi wetu hawana bla bla. Sisi tunawafundisha vizuri na ni wanasuka vizuri sana. Hebu jiulize nywele kama hiyo ya mikono ilivyonyooka hivyo amesuka mwanafunzi. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya vizuri sana. Karibuni. Wale ambao wazazi, walezi, una mwanao kamaliza chuo kikuu, yupo nyumbani anasubiri ajira, kamaliza form 4, kamaliza darasa la 7, jamani, mlete darasani aweze kujipatia elimu hii. Huu ujuzi ni mzuri sana na ni moja kati ya vitu ambavyo mwanafunzi akitoka, yani mzazi mwenyewe hautojutia. Sawa? Okay, kuna wale ambao mnatamani kujua jamani, nywele inasukwaje? Lipia 12,000 tu ni kuunge darasani jamani, tufundishane. Umeona, kuna wale utasikia jamani, gel gani nzuri, gundi gani nzuri ya kusukia, vitu vipo vingi, lazima tupate muda tufundishane kwa ukaribu zaidi. Si ndio hivyo? Lipia shilingi 12,000, namba yangu ni hii ambayo unaona kwenye screen hapo. Sawa, kwa utalaza nywele yako kisha utaenda ku apply glue yako kama hivi ambavyo unaona. Make sure kwamba unapata glue ambayo ni inashika vizuri. Kama haitoshika vizuri, basi hii hairstyle sasa utakuwa haujafanya kitu, sawa? Kwa wale ambao wanafunzi wetu wa mbali mnataka zile online classes, lipia shilingi 12,000, tuendelee kufundishana taratibu. Sawa? Kwa baada hapo tutakwenda kuzilaza nywele zetu na kuzifunga sasa vizuri. Tunataka hii nywele ikitoka hapa iwe ni very natural hair. Jamani, tutaifunga hivi. Sasa tutaifunga vizuri kama hivi. Na sisi bwana, mara nyingi huwaga tunapenda kuwaelekeza wanafunzi wetu kwa vitendo. Yaani unamuelekeza mwanafunzi kiasi ambacho hata akitoka hapa anaona kabisa ni leo nilikuwa darasani na nimesoma kitu fulani. Kwa wewe ambaye mzazi una mwanao unatamani aje ajifunze, mlete mtoto wako, mlete msichana wako wa kazi, amekufanyia kazi vizuri miaka ya 10, miaka mingapi, mlete darasani aje naye ajipatie ujuzi wake jamani. Yeah, kwa hiyo hivyo, unaona nywele ilivyo nzuri, tunaiprune vizuri. Kwa wale ambao ni wateja wetu, hii nywele ni 45,000 tu. Mimi naambia tunasuka bei nzuri sana. Njoo na shilingi 45,000 tukusuke vizuri. Baada hapo tutafanya finishing ndogo ndogo, tutaiprune vizuri iwe na muonekano ule ambao ni natural kabisa. And boom, Finally, this is our final touch. You see, umeona ilivyo nzuri jamani. Karibuni sana. Tunaposema tunafundisha sisi huwa tunamaanisha. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Yes, and nikukumbushe tu subscribe channel hii uweze kujifunza vitu vingi vizuri zaidi. Mbali na hapo, kwaherini.